Hii ni MBIU ya Kusini, habari kemkem zikitangazwa toka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Tulionayo juma hili katika dawati letu la habari ni pamoja na mdahalo wa imani kati ya Waadventista na Waislamu wafana mjini Morogoro. Wito watolewa kwa waumini wa kanisa kujenga nyumba za wachungaji. Katika habari za kimataifa, shirika la Kiadventista la ADRA kusaidia walioathirika na COVID-19 nchini India. Na katika habari za muziki na maburudisho, idara ya shule ya Sabato Tanzania katika kanisa la Adventista Sabato yaandaa wimbo maalum kuhamasisha ufanisi wa washiriki katika shule ya Sabato. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika MBIU ya Kusini yenye mjumuishi wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Zaidi ya waumini 1200 wa dini ya Kiislamu wamehudhuria mdahalo wa kiimani ulioandaliwa na idara ya AMR Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania, na mdahalo huo ulifanyika katika kanisa la Morogoro mjini, jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania. Tunaungana na Baraka George aliyetuandalia taarifa ifuatayo.
Akifungua mdahalo huo, Bi Georgina Richard Matinga ambaye ni mkuu wa polisi wilaya ya Morogoro amesema amefurahishwa kuona dini mbili zikikaa mahali pamoja na zenye kujenga maadili, jambo ambalo litasaidia kupunguza uhalifu katika jamii.
Nilipata mwaliko kuja kuwa mgeni rasmi katika kanisa la Wasabato Morogoro, ambapo walikuja kuniambia wana mada ya imani, kuhubiri kwa dini ya Kiislamu na dini ya Kikristo wa Sabato kwa pamoja wanakuwa na ushirikiano mara kwa mara ya kulisha siku ya iftar mwezi wa Ramadhani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba dini hizi mbili, kwa maana Wakristo na Waislamu, wanafanya kazi pamoja ya kuendeleza imani ya dini zote mbili. Hii kwangu mimi ni changamoto kubwa, imenipa faraja sana kwa sababu kuona dini mbili kubwa zinafanya iftar pamoja kuanzia asubuhi, kongamano la kutoa mada mbalimbali zinazohusu dini mbili na kuhakikisha kwamba sisi wote binadamu ni wamoja kwa amani, upendo na mshikamano. Nimefarijika sana kuona kwamba Watanzania wa dhehebu ya Sabato na Waislamu wameamua kulisaidia jeshi la polisi. Kwao kufanya kongamano hili wanaweza kuona ni kitu kidogo sana kwenye mwezi mtukufu, lakini kwa jeshi la polisi ni kitu kikubwa sana kwa sababu kinakwenda kupunguza uhalifu kwa kiasi kikubwa sana.
Sema tu ndugu yangu hapa ambaye ni msemaji wa waadhiri katika mkoa wa Morogoro, ninashukuru kwa nasaha zako ambazo umezitoa hapa. Mwenyezi Mungu apate kubariki sana. Niseme tu mambo machache ya kwamba siku zote binadamu anadaiwa muda na Mwenyezi Mungu. Muda ambao tumeutumia hapa tangu asubuhi mpaka sasa umerekodiwa katika vitabu vya mbinguni kwamba siku moja tutawajibika katika swala la muda huu. Tulikuwa tuna mada kubwa ambayo tulitamani kujifunza kwa pamoja. Je, Yesu Kristo au Isa Almasihi ni mwana wa Mungu kuzaliwa? Ninaamini ya kwamba mlisikiliza vizuri, tumehitimisha vizuri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu kwa kutamkwa. Hilo tumehitimisha hivyo. Lakini pia tumeangalia vizuri habari za mahusiano yetu. Sisi wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Niwatakie tu tupelekee salamu zetu kwa Sheikh mkuu wa mkoa, kwa mufti wa mkoa na katibu mkuu wa mkoa, mwapelekee salamu zetu. Tunaamini ya kwamba nia yao ilikuwa njema, walitamani kuja kushiriki pamoja nasi, lakini tulipata dharura zao nasi tumezielewa. Mwenyezi Mungu awabariki sana.
Tumekuwa na mjadala mkubwa wa kiimani kama unavyoona nyuma ya bango, mjadala ambao tumealika ndugu zetu, marafiki zetu Waislamu, jamii ya dhehebu la Suni ambao wamekuja kwa ajili ya kujadiliana majadiliano ya kiimani. Lengo kubwa la mjadala huu Ni kutambua kile ambacho Biblia inasema kuhusu katika swala zima la utume kuwafikishia wengine. Na pamoja na huduma hii, mjadala huu wa imani tunaofanya, tumeandaa pia shughuli ya pamoja kwa kuwa ndugu zetu Waislamu wapo katika mfungo wao wa imani yao, mfungo wa Ramadhani. Kwa hivyo kanisa liliona vyema liandae programu maalum ya kufuturu pamoja nao.
Nao baadhi ya viongozi wa kidini ya Kiislamu wakapata nafasi ya kueleza vitu walivyojifunza kutoka kwa Waadventista wa Sabato.
Wakristo wako wengi, lakini naomba niwazungumzie Wasabato. Wamekuwa Wakristo wenye mtazamo sana, mtazamo ambao unaweza kuwafanya watu wakajadiliana mambo ya dini bila kutukanana. Nimefuatilia mahubiri ya Kisabato toka nikiwa kijana mdogo sana. Nimeona kwamba ni watu ambao wanaweza kutangaza imani ya dini yao bila kumuathiri Mtanzania ama binadamu wa aina yoyote ile. Hawana matusi, ni watu wa kuungwa mkono sana katika majambo yao.
Naitwa Sheikh Mlenga, ni mjumbe wa Baraza la Masheikh Morogoro mjini, ambaye siku ya leo nimejumuika kwenye muhadhara wa imani katika kanisa la Waadventista wa Sabato hapa Morogoro mjini. Nimefurahishwa sana na ujio huu katika debate hii nzuri ya kiimani. Kwanza niwapongeze wenzangu wa Sabato kwa ujasiri wa kuweza kutukaribisha sisi Waislamu kwenye nyumba yao ya kiibada na kuweza kuyazungumza haya ambayo tunayazungumza kwa dhamira njema tu kuzipanua imani zetu katika maeneo yetu, sisi upande wa Kiislamu na wenzao upande wa Kikristo.
Mdahalo huu umehitimishwa kwa ndugu zetu kupatiwa vitabu vya kiinjilisti zaidi ya 180 kisha kufuturu kwa pamoja katika kanisa hili la Morogoro mjini.
Naam. Shekhe wa Kiroka ananiambia amekuja na ujumbe kutoka wilaya ya Morogoro vijijini, wapo wanane. Atawakilisha wenzie kwa kuwapa moja. Sogea pale ili upate kushikana mkono na kiongozi mwenzio na upokee zawadi. Asante.
Nikiripoti kutoka katika kanisa la Waadventista Sabato Morogoro mjini, mimi ni Baraka George, Mbiu ya Kusini.
Naam, asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Waumini wa kanisa la Adventista wa Sabato jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania wameaswa kujitoa na kuona hitaji la kumjengea Mungu nyumba za watumishi. Bernard Ntinda ametuandalia taarifa ifuatayo.
Hayo yamesemwa naye mwenyekiti wa jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania Mchungaji Steven Ngusa alipokuwa akiweka jiwe la msingi katika nyumba ya mchungaji wa mtaa wa Kigamboni.
Hapa ninasimama pembeni kabisa mwa nyumba ambayo inajengwa hapa, mahali panaitwa Kisota, hapa katika mtaa wa Kigamboni, kanisa la Waadventista wa Sabato, Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania. Na hili ninaloshikilia hapa sasa hivi ni jiwe la msingi ambalo limewekwa leo kwa ajili ya kusukuma mpango wa ujenzi wa nyumba hii. Nyumba hii ni nyumba ya mchungaji wa mtaa kwa makanisa ya mtaa wa Kigamboni, na ni nyumba ambayo inajengwa kwa nguvu za waumini. Waumini baada ya kupata wito kwamba wanapaswa kumjengea mchungaji nyumba katika ule mpango ulioko katika conference kwamba kila mtaa uweze kushiriki kujenga nyumba ya mchungaji, hawa watu wa Kigamboni wameitikia kwa furaha na amani na wakaanza kuweka mipango. Mpango wa kwanza ulikuwa ni kutafuta kiwanja na wakakipata hapa Kisota, kiwanja ambacho kimepimwa kabisa na serikali. Halafu jambo la pili, wakaingia katika mpango wa kuanza kufanya uchangiaji na wakapata fedha, wakaweka msingi kama unavyoona hapa, ni msingi tayari ambao ulijengwa, lakini baada ya msingi wakaanza kujenga ukuta na sasa wako katika ngazi ya ukuta. Wamefanya kazi hii kwa nguvu ambazo Bwana amewapatia, kwa fedha zao, mali zao na muda wao, na wanaifanya kazi hii kitaalamu. Kwa hiyo nyumba hii inajengwa kwa ramani ambazo zimechorwa na wataalamu na inajengwa na mtaalamu ambaye amebobea, amejifunza kazi ya ujenzi, lakini akafanya kazi ya ujenzi. Sasa tunachosema tu ni kwamba kazi hii itakamilika kwa maombi, kwa kutoa fedha na kwa kutoa mioyo ya watu ambao wako tayari kumjengea Bwana. Kwa hiyo ninatamani kabisa kila kanisa liamke na kuona haja hii, kila mchungaji aamke na kuona haja hii.
Mimi binafsi ninafurahi kukaa kwenye nyumba ambayo ni ya kanisa kuliko kukaa kwenye nyumba iliyo ya kupanga, kwa sababu kuna kero nyingi. Kwanza, nyumba sio ya kwenu, halafu pia wakati wowote mwaweza kuambiwa ondokeni, mkapandishiwa kodi, na tunatamani kodi ambazo tunalipa kwa nyumba za watumishi zingeweza kujenga nyumba, zingeweza kufanya kazi kubwa, na kwa ajili hiyo zifanye kazi ya utume. Tuondokane na kero ya kupanga nyumba, tuingie katika mfumo wa kukaa kwenye nyumba zetu. Mungu akubariki sana. Mungu awabariki waumini wa Kigamboni. Mungu awabariki waumini wa Conference ya Kusini Mashariki mwa Tanzania, na Mungu atubariki sote, tuifanye kazi hii kwa umoja.
Naye mchungaji wa mtaa wa Kigamboni amesema ujenzi huo unafanikiwa kwa jitihada mbalimbali zinazofanywa na viongozi pamoja na waumini wa mtaa huo.
Tuna programu maalum kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji ambayo tuna imani tu kwa uwezo wa Mungu na neema yake tutakuwa tunaimaliza Desemba 2021. Jitihada mbalimbali zimefanyika za waumini pamoja na viongozi ambao tunaandamana pamoja nao katika mtaa huu, lakini kwa maelekezo thabiti kabisa ya uongozi wetu wa conference yetu ya Seki, jambo hili tumelivaa na kulifanyia kazi. Kwa sasa tunaona tu kwamba mpaka mwezi wa 6 tutakuwa tumeshamaliza kabisa kufunga lenta kuelekea katika kupaua. Ni ombi langu kwa yeyote ambaye anawiwa katika hili aweze kutusaidia na kuweza kuungana pamoja nasi katika kazi kubwa. Ni watie shime washiriki wote wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Hakuna aibu iliyokuu kama aibu ya mchungaji kupangisha katika nyumba za watu mbalimbali. Jambo hili si salama na halifai kuendelea kutazamwa. Kwa hiyo natoa wito kwa washiriki waumini, hebu tuwe na jambo na moyo thabiti kabisa wa kuingia katika utendaji kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za wachungaji. Wachungaji wakae mahali salama, mahali ambapo wana uhuru napo, mahali ambapo wanaweza wakapata maono na kufunuliwa nuru mbalimbali wanapotulia na kuweka mawazo yao katika kazi, lakini si kudaiwa kodi.
Wakizungumza kwa nyakati tofauti, waumini wa mtaa huo wamesema kuwa wamechagua kumjengea mchungaji wao nyumba ili kumwezesha kukaa katika mazingira yaliyotulia na kuifanya kazi ya Mungu kwa uzuri.
Katika hili tumefurahi sana kwa tuliguswa baada ya kupata tamko la kwamba tunahitajika tuweze kuchangia, tuweze kupata maeneo ya kwa ajili ya viwanja vya kujenga nyumba za watumishi, na tulibahatika kukipata kiwanja kwa sababu tuliguswa na wito wa kanisa kwamba tuweze kupata maeneo haya, na tukajaribu kujipanga kwa ajili ya kuweza kufikisha ujumbe huu, na hatimaye jinsi unavyoona kwamba tumepata eneo, na baada ya kupata eneo na tunaendeleza katika hali ya ujenzi. Ninatoa wito kwa watu wengine ambao bado hawajaanza wajitahidi kuanza ili waweze kukamilisha zoezi hili kwa wakati, kwa sababu pasipo hivyo basi tutaonekana bado tutakuwa tunapoteza wakati wetu kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Ni kwa nini tumechagua kumjengea mchungaji nyumba? Mara nyingi mchungaji anataka akae sehemu ambayo ni comfortable, na ile ya kuingia na kukodi nyumba zimechanganyikana na watu, wakati mwingine si vizuri kwa wachungaji kuchangamana kiasi hicho. Kwa hiyo tukaamua mwaka jana 2020 kwa ajili ya kuamua kumjengea mchungaji nyumba. Kama unavyoona imeshafikia kwenye madirisha sehemu fulani na sehemu nyingine haijaanza kujengwa tofali. Lakini tunashukuru ya kwamba washiriki wa mtaa wa Kigamboni wamehamasika kwa ajili ya kutoa michango yao ili kuimalizia hii nyumba ya mchungaji. Kwa mfano, tarehe 8 tulikuwa na changizo la nyumba ya mchungaji. Nishukuru ya kwamba washiriki wote wa mtaa wa Kigamboni walishiriki kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mchungaji ili iishe, mchungaji aweze kuishi.
Mbiu ya Kusini ilifanikiwa kukutana na ndugu Albert Mungu aliyeuza kiwanja cha kujenga nyumba hiyo ya mchungaji. Amesema kuwa anaamini lipo kusudi la Mungu katika eneo hilo.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya kazi hii inayoendelea hapa ya ujenzi wa nyumba ya mtumishi wa Mungu. Mimi ndimi niliyeuza kiwanja hiki nikiwa na familia yangu, tulikubaliana kuliuza eneo hili bila kushawishiwa na mtu yeyote, kwa sababu walikuwepo baadhi ya marafiki tuliowaona kwamba ni wazuri sana, na pia Naona ni vema kama tukiliuzia shirika la kanisa, maeneo haya yatakuwa yameponywa, kwa sababu anapokuja kukaa mtumishi wa Mungu kwenye maeneo na eneo linakuwa limeponywa pia na majirani, tutapata nafuu sana, maana litakuwa limetokea nyota ambayo itakuwa imekuja kukaa maeneo haya. Basi na mimi namshukuru Mungu kwamba niliwauzia hawa, sikukosea, na kwa sababu sikukosea, ninaamini liko kusudi la Mungu katika eneo hili, na nyumba hii itakapoisha, ninaamini itakuwa ni nyumba ya baraka kabisa, na mtumishi wa Mungu atakayekuja kukaa hapa itakuwa ni baraka sana. Nitoe wito kwa watu wengine wanapotaka kuuza maeneo, waangalie watu wa kuwauzia. Unapoliuzia kanisa unakuwa umemshirikisha Mungu kwenye mambo yako, na ninaamini ya kuwa kwa sababu nimeliuzia kanisa, na mimi iko siku Mungu atanikumbuka.
Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen, haleluya. Amen. Sista wa Sabato, Jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, jiwe hili la msingi la jengo hili la nyumba ya mchungaji limewekwa na mwenyekiti wa Jimbo la Kusini Mashariki mwa Tanzania, Mchungaji Steven Bohole Ngusa, tarehe 9 Mei 2021.
Ujenzi wa nyumba ya mchungaji katika mtaa wa Kigamboni uko katika hatua nzuri na matarajio ni kumaliza nyumba hiyo ifikapo mwezi Disemba mwaka huu. Nikiripoti Mbiu ya Kusini, mimi ni Benedicto Ntinda, Hope Media STU.
Naam, asante sana Bernard Ntinda kwa taarifa hiyo. Na mtazamaji, usisahau kutembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari kutoka hapa Hope Media STU. Vyombo vya habari vya kanisa vimeendelea kuwa sehemu na njia ya kuwafikishia ujumbe maelfu na mafundisho hayo kubadili maisha ya watu wengi na kufanya wampokee Yesu. Kutoka jimbo dogo la Ziwa Tanganyika, Mchungaji Haruni Kikiwa ametuandalia taarifa ifuatayo.
Naam, ni katika kanisa la Kisimani, mtaa wa Mloo, katika jimbo la Ziwa Tanganyika. Tunakutana na mchungaji wa kanisa la New Apostolic Church ambaye aamua kuwa Mwadventista kama matokeo ya kusikiliza Morning Star Radio na kusoma vitabu mbalimbali vya Waadventista.
Kilichonifanya kufikia uamuzi huu, nilikuwa msikilizaji mzuri sana wa Morning Star FM pamoja na Roko FM. Kwa kusikiliza mahubiri, hasa nilikuwa ninaguswa sana na siku ya Sabato, kwamba kwa nini hawa wa Sabato wanakazia sana hii siku. Na nilipoendelea kufuatilia haya mahubiri, ilinipa hamu ya kutaka kujua zaidi. Nilipokuwa nimepata hamu ya kujua zaidi, niliwatafuta Waadventista wa Sabato ambao niliomba wanipe vitabu, na wakati huo nilikuwa nina kitabu kimoja ambacho nilikipata sijui kwa mazingira yepi, ila nilikuwa nacho kitabu kiitwacho Tumaini Kuu. Kwa kukisoma hicho kilinipa hamu zaidi ya kutaka kujua hili kanisa la Waadventista wa Sabato, lakini pia na maswali tata yaliyokuwa yananisumbua ikiwepo ibada kwa ajili ya wafu, habari ya ubatizo na siku ya Sabato. Kitabu cha Tumaini Kuu kilinisaidia kutatua matatizo haya tata, hasa kwa kuelezea kanisa jinsi lilivyopita katika kipindi cha Giza Kuu na mambo ambayo yaliingizwa ya upagani katika kanisa lililokuwepo wakati huo. Hii ilinifanya kwamba akili yangu ipanuke zaidi kutaka kujua kwamba ala, kumbe kuna mambo mengine ambayo mimi nimekuwa nikiyaamini kwamba ni sahihi, kumbe yaliingizwa tu kutoka kwenye upagani. Namuomba Mungu kwamba nisaidie, kama kwa kuwa nami mwanzoni niliona najua kabisa kwamba yani cha msingi sasa inabidi nifanye bidii na Mungu anisaidie Kumfikia mmoja mmoja, kumwambia juu ya huu ukweli ambao mimi nimeupata, na si kwa akili tu, naamini kabisa kwamba Mungu huyu aliyenifunulia mimi ataniwezesha kwa kadri nitakavyokuwa naongea na hawa ndugu zangu, watafika mahali kujua ukweli.
Nipende kumshukuru Bwana kwa ajili ya vyombo vyetu vya habari. Kwa ukweli vyombo vyetu vya habari vinafanya kazi kubwa sana ya uinjilisti. Vimebariki watu wengi sana. Kupitia chaneli yetu ya Hope Tanzania, kupitia Morning Star Radio, Rock FM Radio, watu wengi wamekiri kubarikiwa na vyombo hivi. Ni juzi juzi hapa tulimpata mtumishi mmoja wa Mungu aliyeitwa Mchungaji Kaminyoge, ambaye alikuwa ni mchungaji wa kanisa la New Apostolic Church. Yeye baada ya kusikiliza mafundisho yetu kupitia vyombo vyetu vya habari, aliamua kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Napenda kutoa wito kwa washiriki wetu, waumini wetu, kuendelea kuchangia vyombo hivi ambavyo kusudi lake ni kukamilisha utume wa Yesu. Lakini pia ni ombe kwa washiriki wetu, waumini wetu, hebu tujaribu kualika watu. Majumbani mwetu tuna TV, wengine tuna radio, simu. Tutumie hivi vyombo kuhamasisha watu, marafiki zetu, ndugu zetu, ili kufuatilia vyombo hivi vya habari ambavyo vitawabariki sana na hatimaye jina la Bwana litatukuzwa.
Kila tunapopita mitaani tunajaribu kukumbana na maswali kuhusiana na hivi vyombo vya habari. Kwa hiyo inaonyesha ni jinsi gani watu wanavyosikiliza na kuweza kufuatilia kuhusiana na vyombo vya habari na kuhusiana na Injili inayopatikana kupitia vyombo vya habari. Kwa hiyo nawasihi wote washiriki kwamba tuweze kuwaelimisha watu waweze kuwa wafuatiliaji wa mahubiri kupitia vyombo vyetu vya habari.
Wa Sabato. Mpenzi mtazamaji, endelea kuombea vyombo vya habari ambavyo vimekuwa chachu kubwa ya kufikisha ujumbe wa matumaini kwa watu wengi. Nikiripoti kutokea Lake Tanganyika Field, ni mimi mtumishi wako Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa.
Asante sana Mchungaji Haruni Kikiwa kwa taarifa hiyo, na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Wajumbe wa kamati ya maandalizi ya mkutano wa Dodoma Net Event wamekutana katika jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania kujiandaa na kuweka ufanisi katika mkutano huo. Taarifa ya Baraka George inaeleza zaidi.
Ni wajumbe wa kamati ya maandalizi ya mkutano wa Kizota Net Event ambao wamekutana katika ofisi za jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania hapa mkoani Morogoro. Wajumbe waliohudhuria ni pamoja na wakurugenzi wa idara mbalimbali katika jimbo hili pamoja na wachungaji wa mitaa ya Morogoro mjini.
Tumekuwa na kikao kizuri siku ya leo hapa katika ofisi zetu za jimbo la Mashariki Kati mwa Tanzania, na jambo kubwa la msingi ambalo tulikuwa tunajadili ni maandalizi ya mikutano ya Net Event Kizota ambayo inategemea kuanza mwezi ule wa 6 kuanzia tarehe 5, na kuna program ya kuhamasisha ambayo itafanyika Jumamosi mchana. Kwa hiyo tunategemea kupokea ugeni mkubwa wa wachungaji kutoka sehemu mbalimbali wakihamasisha mikutano hiyo ya Net Event. Tunafahamu kwamba mafanikio yanategemea maandalizi. Kwa hiyo tunategemea kuwa na wachungaji hao katika kila mtaa wakihamasisha mikutano hiyo. Kwa hiyo tunategemea Mungu akitujalia kuwa na vituo vingi kuhamasisha watu, kugawanya makanisa kwa kila maeneo tofauti tofauti kwa ajili ya mikutano hiyo ya Net Event. Na kama ambavyo kauli mbiu yetu ni nitakwenda, tunategemea kuandaa washiriki wakiwa wanafanya programu zao mbalimbali, kwaya, vikundi vya shule ya Sabato, ili viweze kufanya mikutano hiyo iweze kuwa na ufanisi.
Kwa hiyo Mungu amekuwa pamoja nasi, tumejadiliana na hatimaye mambo yamekwenda vizuri, na tunaamini kabisa tutapokea baraka za Mungu na watu wengi watabarikiwa kupitia katika mikutano hii.
Mchungaji Daniel Mshora ambaye ni mkurugenzi wa idara ya huduma katika jimbo hili amewaomba wachungaji pamoja na washiriki kuandaa watu mapema ili wabarikiwe na mkutano huo.
Ninawaomba wachungaji wa mitaa, Wazee wa makanisa, viongozi wa huduma na viongozi wa mawasiliano kuhakikisha kwamba wanaanza maandalizi makini kabisa ya kuandaa vituo na maeneo ambako vituo vitawekwa kwa ajili ya kurusha mahubiri haya. Lakini pia huduma mbalimbali za kuandaa wahudhuriaji, ikiwa ni pamoja na kuwapatia vijizuu, ikiwa ni pamoja na kuwasajili katika masomo ya Sauti ya Unabii, ikiwa ni pamoja na kuanza mialiko na kuwapa taarifa juu ya mkutano huu muhimu, inapaswa kuanza sasa, ili saa inapofika basi mkutano unapoanza tuwe na wageni pia.
Mkutano wa Kizota Net Event utafanyika katika jiji la Dodoma mnamo tarehe 5 ya mwezi wa 6 mwaka huu wa 2021. Hivyo tunapaswa kushiriki ipasavyo katika mkutano huo kwa kualika ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Kutoka katika ofisi za Jimbo la Mashariki na Kati mwa Tanzania hapa mkoani Morogoro, mimi ni Baraka George.
Na mtazamaji, taarifa hiyo basi inatupeleka kivulini.
Asante kwa kuendelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Karibu Kivulini. Mimi ni Baraka George na leo nimetembelea eneo la Dumila. Dumila ni miongoni mwa makanisa ambayo yapo katika mtaa wa Mvomero hapa mkoani Morogoro, na kubwa ambalo limetuleta siku ya leo katika eneo hili la Dumila basi ni maandalizi ya siku ya vijana wadogo Adventurer kidunia zaidi. Lakini pia nimekutana na kitu kizuri ambacho kinaendelea hapa katika kanisa la Dumila Juu, mradi wa maji ambao upo chini ya idara ya vijana katika kanisa hili. Kiukweli ni kitu kizuri sana, na nikaona ni vyema basi nikatafuta wahusika watueleze kidogo kuhusu mradi huu wa maji. Karibu sana Kivulini. Mimi ni Baraka George na nimekutana na mwenyeji wangu hapa ambaye atatuelezea kidogo kuhusu mradi huu. Karibu sana.
Asante.
Habari ya uzima?
Nzuri, kwema.
Kwema, habari ya wewe?
Salama.
Majina yako kamili unaitwa nani?
Mimi kwa majina kamili naitwa Ombeni Nicholas Mbwambo.
Ombeni Nicholas Mbwambo.
Naam.
Na wewe ni mwenyeji wa eneo hili?
Mimi ni mshiriki wa kanisa la Dumila Juu.
Na una muda gani hapa?
Hapa na muda karibia miaka 10.
Miaka 10.
Ndio.
Hongera sana.
Nashukuru.
Na wewe ni nani katika upande wa vijana?
Mimi kwa upande wa vijana ni mkurugenzi wa PF, lakini pia ni nasimamia, ni kiongozi wa Young Adult.
Okay.
Ndio.
Tuzungumze kidogo kuhusu mradi wa maji ambao nimeuona hapa katika kanisa hili la Dumila Juu.
Kweli.
Tunaweza tukapata historia yake kidogo?
Historia yake tunaipata. Ndio.
Karibu sana.
Asante. Labda nianze tu kwa kusema ya kwamba uko mradi wa idara ya vijana katika kanisa hili la Dumila Juu. Historia yake ni kama ifuatavyo. Kwa kuanza mradi huu tulianza kwa kufyatua matofali. Tulifyatua matofali yale kwa muda wa miaka 3. Ila kulingana na hali ya hewa ya mvua, mradi ule haukufanikiwa vizuri.
Okay.
Hivyo baada ya kumaliza mradi huo tulihamia katika mradi mwingine ambao tulikuwa tukilima miti ya matunda, mapapai. Mradi ule tulilima zaidi ya miche 200 na zaidi. Baada ya kulima miche ile tuliipanda vizuri, kusema ukweli yalikubali, lakini kulingana na hali ya hewa jua lilikuwa ni kali na maji yake tulikuwa tukiyatoa karibia kilomita 2 kutoka sehemu tulipo, tunayasomba tena kwa baskeli na kuyaleta katika eneo husika, tunanyeshea.
Okay.
Sasa piga mahesabu miti 200 alafu unanyeshea kila mche ishakuwa mikubwa, unanyeshea dumu 2, ni kazi kubwa sana. Lakini kulingana na moto aliokuwa nao vijana na nguvu alikuwa nayo vijana na maombi aliyokuwepo, halikushindikana lolote.
Okay.
Tulifanikiwa kufanya kazi ile. Lakini wakati mwingine ilifikia ilitushinda kulingana na jua kali. Hivyo wakati mwingine ikabidi tuache miti ile na hatimaye ikakauka. Tukaja na wazo lingine la kuchimba kisima. Kisima kile kukichimba ilikuwa ni sio jambo rahisi. Kwanza tu kupeleka kwenye baraza la kanisa ya kwamba tunataka kuchimba kisima, hawakukubali kiurahisi. Kwanza tuliulizwa, mnachimbia mashine gani? Mnajua eneo ambalo tunaloweza kupata maji? Lakini kwa imani tuliwajibu Ndio. Kwa hiyo walitupatia eneo husika na hatimaye tulianza kazi ile ya kuchimba kisima. Watu hawakuamini, lakini maji yale tuliyachimba tukayapata. Watu hawakuamini, walishangaa sana.
Okay.
Na ndio mpaka sasa hivi unakuta maji hayo.
Hongereni sana.
Nashukuru.
Na kanisa lina mara baada ya sasa kuanzisha mradi huu wa maji, kanisa lenyewe linasemaje sasa?
Labda baada ya kuanzisha uchimbaji huo wa kisima, tulipomaliza tukakijengea kwa ajili ya matumizi, kanisa lilishukuru sana, kwa sababu ukipiga mahesabu kanisa kwa hapa lilipo kwa kipindi hicho lilikuwa likitumia kila wiki 3,000 kwa ajili ya kununua maji kutoka sehemu nyingine kuja hapa kwa ajili ya siku ya Sabato kwa ajili ya kutumika kule kwenye vyoo, lakini tatizo hilo liliisha. Kwa hiyo kila wiki 3,000 iliisha. Kwa hiyo kanisa lilishukuru sana kwa mradi huo, na ndivyo unavyoendelea sasa hivi. Lakini pia hatukuishia hapo, tuliamua kwenda zaidi kutengeneza koki kwa ajili ya watu mbalimbali kuja kupata huduma ya maji.
Okay.
Ukipiga mahesabu mradi huu kama unavyoona tenki hilo hapo juu 850,000 imeishia hapo, lakini kuna hiyo kiti chake cha kukalia karibia 700,000 600,000 imeishia hapo. Lakini pia kuna kitu kinaitwa water pump kule chini kwa ajili ya maji imekula karibia 100,000 na kitu. Kwa hiyo ukipiga mahesabu mradi mpaka ufikie hapo na maji kutoka hapo kwenye koki imekaribia karibia milioni 2 na kitu. Lakini kwa sababu tulikuwa tukimtegemea Mungu, hakuna ambalo lilishindikana.
Okay. Kipindi chote cha ujenzi wa kisima hiki kanisa liliwasupport kwa namna moja ama nyingine?
Ndio lilisapoti, kwa sababu kuna wakati mwingine tulikuwa tukikwama, tulipeleka kwenye baraza la kanisa kwa ajili ya kupatiwa ruzuku, yani bajeti ya kanisa kwa ajili ya kutusapoti. Kwa hiyo tunashukuru walitusapoti kwa kiasi kikubwa, tumefikia hapa. Kiukweli maji ndio kila kitu.
Kwa siku mnaweza mkaongeza kiasi gani katika
Labda kwa siku, kulingana na eneo ambalo kama unavyoliona ni eneo ambalo bado halijajengeka sana, liko pembeni mwa mji. Kwa sasa hivi tunaweza tukajaza pipa moja likaisha wiki moja tukapata 8,000 Kwa wiki.
kwa wiki? Okay.
Lakini kwa sababu sio haba, inatusaidia sana kwenye mambo ya vijana, lakini pia inasaidia kanisa.
Kijana ananufaikaje na mradi huu wa maji?
Kijana unufaikaji wake kwa sasa, kwa sababu ndipo tunaanza, yako mambo mengi ambayo tunapokuwa tunayapitisha kwenye idara ya vijana hatuwezi tukaenda kwenye bajeti ya kanisa.
Okay.
Ni kuomba tu hela yetu ambayo ipo tunaitumia kwa ajili ya kusogeza kazi ya Mungu mbele.
Okay.
Kwa hiyo hayo ndio manufaa, lakini kadri tutakavyoenda huko mbele kwa vijana ambao tutakaoendelea kuwa nao watanufaika kwa asilimia kubwa sana kupitia mradi huu.
Asante, mimi nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante, Mungu akubariki, kazi njema.
Nashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, ni matumaini yangu umepata kitu kutoka kwa ndugu yetu ambaye akitueleza mambo machache sana kuhusu mradi wa maji ambao upo chini ya idara ya vijana katika kanisa hili la Waadventista Sabato Dumila hapa mkoani Morogoro. Nikushukuru sana. Asante pia kwa kuitazama Kivulini. Endelea kuitazama Mbiu ya Kusini. Naitwa Baraka George na kurudisha moja kwa moja kwa Spora MC.
Asante sana Baraka George kwa taarifa hiyo, na hivyo basi tunapata nafasi ya kwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kumsikia Mchungaji Maki wa Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini, na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nasi.
Tinyaule kwatendanga wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nawena kuna wayaula wote wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Nangu hapa ndauka kuna waulila wuti vanu lilove lya Nungu kuvatenda wanafunzi wa Bwana Yesu.
Nitakwenda kuwafanya wanafunzi wa Yesu.
Angie basi kanisa, mimi nitafanya. Kwani nina mkosi? Baba yangu alimaliza bila kuacha urithi. Yaani watu haiwezekani, haiwezekani, neno haiwezekani ninalilaani kwa jina la Mungu. Katika hiyo Hesabu 14 na 15, akasimama Yoshua na Kalebu wawili tu. Katikati ya ulimwengu unaosema haiwezekani, simama wewe peke yako useme inawezekana. Hata kama ukoo wenu wote wanasema sisi kwetu hakuna aliyechomoza, babu wa babu alikufa kwenye ngozi, hili neno kwenye ukoo wetu tuna damu ya kunguni, haiwezekani. Chomoka peke yako, waambie inawezekana peke yako. Eti mimi nimezaliwa tu Mwashuri, nimezaliwa Igunga. Igunga nako ni pakavu. Nimezaliwa Gambosi, nimezaliwa sijui Majita. Halafu Majita unaibatiza kuwa kizuizi. Hakuna kizuizi kwa yule anayemwelewa Mungu wa mbinguni. Haiwezekani, ondoa. Kalebu akasimama. Alipotoa hotuba, wale wanaume 10 wakaungana na mkutano, wakaokota mawe wampige Kalebu mwana wa Yefune na Joshua mwana wa Nuni. Na walipokuwa wanataka kurusha mawe, utukufu wa Mungu ukaonekana. Mungu anakukinga, nenda na wazo lako. Mtu akitaka kukuletea madhara, utukufu wa Mungu utaonekana. Kuna watu hawaelewi, utukufu wa Mungu utaonekana. Nenda mbele na wazo lako la msingi. Tambua self esteem. Self esteem. Kuna watu hawajitambui, wako tu hawajitambui. Watu wengi hawajui potentials walizo nazo, hawajui abilities ambazo Mungu amewekeza kwao, hawajui karama na vipaji ambavyo Mungu amewekeza kwao. Yoshua, Kalebu mwana wa Yefune anasema nimejievaluate, nimejitazama, bado nina nguvu za kupiga vita nikiwa na miaka 85. Je, kijana unajitambua wewe? Kuna vijana hawajitambui. Wanatambua majina lakini hawajitambui. Unamuita unaitwa nani? Irene. Basi inaishia na Irene hapa. Irene una nini? Hajui. Unaweza nini? Hajui. Ukoje? Hujui. Ukitaka kufaulu katika maisha, mwandame Bwana. Jambo la pili, uwe na imani kwa nani? La tatu, uwe na self esteem. Hali ile ya kujitambua alikuwa nayo huyu, iliyomjengea self confidence, yani ile ya kujiamini chanya. Mkitaka kushinda, jiamini, jitambue wewe una nini. Hata wachungaji, unaweza kuwa mchungaji hujitambui. Hivi wewe kwenye uchungaji unaweza nini? Mimi nasubiri maelekezo ya field. Field ikinyamaza na yeye. Hey, amuka. Nini? Tunaendaje mwaka huu? Field haijaleta mipango. Ole wa shirika, ole wa serikali, ole wa kanisa ambayo imejaza watumishi wasiojitambua. Hakuna kitu kitaenda. Mpaka akolome mkuu wa mkoa. Nasema jamani, hapa kariki. Hey, hapa kariki. Akinyamaza kama tairi imeondolewa pumzi.
Tumerejea mtazamaji, na kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Mdahalo wa imani kati ya Waadventista na Waislamu wafana mjini Morogoro. Wito watolewa kwa waumini wa kanisa kujenga nyumba za wachungaji. Katika habari za kimataifa, shirika la Kiadventista la ADRA kusaidia walioathirika na COVID-19 nchini.
Nchini India. Na katika habari za muziki na maburudisho, idara ya shule ya Sabato Tanzania katika kanisa la Adventista Sabato yaandaa wimbo maalum kuhamasisha ufanisi wa washiriki katika shule ya Sabato. Na mtazamaji, ni wakati wa kuangazia habari za kimataifa. Shirika la maendeleo na misaada ADRA la kanisa la Adventista Sabato linaandaa mpango madhubuti wa dharura ili kuokoa maisha ya maelfu ya watu nchini India katika jamii zilizoathirika zaidi na COVID-19. Na yetu Eliesa Kimweri ametuandalia taarifa ifuatayo.
Taifa hilo linapambana kutokana na mlipuko wa pili usio wa kawaida wa COVID-19 ambapo zaidi ya visa 400,000 vya virusi vya korona kila siku huripotiwa. Kulingana na Shirika la Afya Ulimwenguni, zaidi ya watu 222,000 wamekufa nchini India tangu mwanzoni mwa mwaka huu, huku idadi hiyo inatarajiwa kuongezeka. Timu ya kukabiliana na majanga ya dharura ya ADRA inafanya kazi nchini hapo kuhakikisha wagonjwa wa COVID-19 wanapatiwa vifaa vya kusambaza oksijeni ili kutoa ahueni kwa wagonjwa walioathirika. Shirika la ADRA linashirikiana na hospitali ya Waadventista na kanisa la Adventista sambamba na washirika wengine waaminifu kuanzisha mpango wa kuwezesha upatikanaji wa gesi ya oksijeni ya kuokoa maisha ambayo itakuwa chanzo salama cha oksijeni badala ya kutegemea watengenezaji ambao hawawezi kufikia mahitaji kutokana na kuongezeka kwa ukubwa wa visa vya korona nchini humo. Mkurugenzi wa ADRA Michael Kruger anasema janga hilo limefikia mbali sana na tuombee watu wa India na pia kuharakisha juhudi zetu za dharura kuleta ahueni ya haraka kwa jamii zilizoathirika zaidi. ADRA inafanya kazi bila kuchoka dhidi ya COVID-19 kuhakikisha kuwa maisha yanaokolewa na msaada sahihi unafikishwa kwa haraka kwa jamii nyingi zinazoharibiwa na janga hili. Tunalishukuru kanisa la Waadventista na wafadhili kwa msaada wao unaoendelea kutolewa kila uchwao. Wao ni washirika muhimu katika mapambano yetu dhidi ya COVID-19 kote ulimwenguni. ADRA pia inafanya kazi na idara ya afya katika maeneo husika ya India kusaidia kuanzisha na kufuatilia kambi 19 za chanjo zinazoungana na vituo vya afya ya akili kutoa msaada wa kisaikolojia kupitia ushauri na mipango ya uhamasishaji wa jamii. Na kwa kuongeza, ADRA inatoa PPE muhimu kwa wafanyakazi wa huduma za afya katika hospitali za nchi hiyo.
Naam, asante sana naitwa Eliesa Kimweri kwa taarifa hiyo ya kimataifa. Na tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini. Hivi sasa tunaangazia habari za muziki na maburudisho. Idara ya shule Sabato katika majimbo yote mawili ya kanisa la Adventista Sabato Tanzania imeandaa wimbo maalumu utakaokuwa ukitumika ili kusaidia kuimarisha huduma za shule Sabato makanisani. Na hapa mkurugenzi wa idara hiyo ya shule Sabato kutokea Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania anaeleza zaidi.
Shule ya Sabato mwaka huu kuanzia Union ya Kusini upande wa Kaskazini, tumekubaliana kwamba tutashirikiana kwa pamoja kufanya kazi pamoja kuhamasisha pawepo na uamsho na mwamko mkubwa katika shule ya Sabato. Na kupitia hivyo tumealika kwaya mbalimbali kutunga nyimbo ambazo zinatoa hamasa katika swala la shule ya Sabato. Tunazo kauli mbiu ambazo zinajulikana siku zote kwamba shule ya Sabato, watu wanasema moyo wa kanisa unaodunda barabara. Hiyo ni kauli mbiu ambayo imezoeleka, imekuwepo kwa miaka mingi sana. Lakini pia kwa miaka hii pia tuna kauli mbiu nyingine ambayo pia inasema shule ya Sabato iliyo hai. Watu wataitikia, nitakwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Nitakwenda kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo hii ni kauli mbiu ambayo ni ya miaka hii mitano tulio nayo ya kanisa. Lakini tuna swala la shule ya Sabato iliyo hai. Yaani kwa Kiingereza tunasema Sabbath School Alive. Then unasema I will go to make disciples, kwamba nitakwenda kufanya wanafunzi. Sasa pamoja na hayo, kwaya mbalimbali zimejitoa kwa ajili ya kutunga nyimbo mbalimbali, na naendelea kualika kwaya nyingine watunge nyimbo zinazokuwa na maudhui kwa ajili ya malengo makubwa manne ya shule ya Sabato. Malengo haya ambayo yanajulikana wazi: moja ni kujifunza maandiko, mbili mahusiano, tatu huduma kwa jamii, nne utume ulimwenguni. Kazi hii ya malengo ya manne inapojulikana kwa washiriki, hakika kila mmoja atakuwa ameamka. Niseme jambo hili moja kwa ufupi. Tumekubaliana pia kwa swala la wimbo mmoja maalum. Wimbo huu umetungwa vizuri kulenga hamasa, uamsho katika shule ya Sabato. Wimbo huu unajulikana kama wimbo maalum utakaokuwa unaimbwa wakati unapofunga shule ya Sabato. Haimaanishi kwamba umeweza kuimba wakati mwingine wowote unaweza kufanya, lakini wimbo mzuri sana ambao unaeleza shule ya Sabato kama chuo kamili. Kwa tumeomba kwamba wimbo huu tunapofunga tu shule ya Sabato saa 4:45, unaweza ukaacha dakika 3 ama 5 za wakati watu wanaporudi ndani, santuri linawekwa, kanisa linasimama, linaimba. Wanapomaliza kuimba tunaomba. Ninataka niwahakikishie ule wimbo utaleta hamasa, utaleta uamsho, utaleta mguso kwa watu wote. Hata wanaochelewa watatamani kuwahi shule ya Sabato kwa sababu wataona kuna mambo mazuri, maana wimbo wenyewe ni sehemu ya semina ya kuwafanya wajali miongozo ya shule ya Sabato, madarasa, ushuhudiaji pamoja na swala la kuwahi shule ya Sabato.
Shule Sabato, moyo wa kanisa, chuo kamili cha utume wa Injili. Twapata nguvu ya kuwaleta wengine, kuwafanya wanafunzi wa Yesu. Kwa jina la Yesu nitakwenda, nitakwenda kwa wanafunzi wake, kama lilivyo agizo lake Mungu. Bwana nipe nguvu, nitakwenda. Shule Sabato ni ibada ya pekee, twajifunza Biblia kwa mwongozo bora. Tunapaswa kushiriki kikamilifu, pia tulete na watu wengine. Kwa jina la Yesu tutakwenda, tutakwenda kwa wanafunzi wake, kama lilivyo agizo lake Mungu. Bwana tupe nguvu, tutakwenda. Madarasa yetu ya shule ya Sabato yawe ni kwa ajili ya kushuhudia, nyumba hadi nyumba tuwalete kwa Yesu. Tusiogope, Yesu yuko nasi. Kwa jina la Yesu tutakwenda, tutakwenda kwa wanafunzi wake, kama lilivyo agizo lake Mungu. Bwana tupe nguvu, tutakwenda. Kwa jina la Yesu tutakwenda, tutakwenda kwa wanafunzi wake, kama lilivyo agizo lake Mungu. Bwana tupe nguvu, tutakwenda.
Naam, hongereni sana idara ya shule ya Sabato kwa kazi hii nzuri, na hivyo basi tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Guy tuliyoipata katika gazeti letu la Sauti Kuu.
Mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na juma hili tumepata maoni yake Johannes Gamaya. Yeye anasema mazungumzo yoyote mahali pasipo sahihi ni kero kwa wahusika, na yeye ni kutoka hapa jijini Dar es Salaam. Na pia waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Hivyo basi, kutoka hapa Hope Media SU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangwi wa Zaburi, ni mashairi haya yanayoimbwa naye Mchungaji Mbuti Kusekwa. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea, na panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini, na Bwana akubariki.
Mpenzi mtazamaji, ninakukaribisha katika shairi hili ambalo linasema thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara, ambalo limetungwa na sasa linaimbwa na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Linasema hivi: kutoka Yerusalemi jijini kwa Wayahudi, akiwa na zake ndugu, kijana huyu makini hakuacha yake hamu kutafuta ya adili. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Kafika kule Babeli, mezani kukaandikwa chakula chenye fahari cha mfalme Nebukadneza. Hapo akawa makini kutumia kifaacho. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme kamchagua asome chuo kikuu, kajifunza hizo lugha, kaondoa umbumbumbu, maarifa kayapata, kachimba hayo mabuku. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Kisha alipohitimu kasimama mbele zake mfalme, kamjaribu kwa maswali kedekede. Danieli akafaulu kwa alama za misonge. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katafsiri ile ndoto lomuumiza mfalme, kafumua lile fumbo long'ata kama nge, kachambua yale mambo ya hakika na milele. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Danieli mwana maombi aliomba kila mara, kweli kapiga magoti kamimina zake dua, na sasa akasitawi kama baraka za Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Wakasimama waovu wabaya kama shetani, wakatafuta uovu kumpakazia Danieli. Hakupatikana ovu, msafi kama theluji. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Yakakimbia kwa mfalme kutunga ile amri, ni kali kama umeme kumnasa yule Danieli. Mfalme bila kujua kasaini ile amri. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Katupwa tundu la simba wakali kama moto, hao wapate kumla yeye kuwa kitoweo. Simba wafyata mikia, wapole kama kondoo. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Malaika wake Bwana kafunga hayo makanwa, na simba wakazuiwa wasiweze kufurukuta. Danieli kaokolewa, huyo shujaa wa Bwana. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara.
Mfalme akang'amua hila za hao waovu, kibao kikageuka humo ndani, wao sasa wakatupwa na kubebeshwa aibu. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Simba wakawatafuna na kuwatia mkong'oto, adhabu wakaipata sawa na hayo matendo. Adabu wakashikishwa mkong'oto na hicho kifo. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mfalme akatangaza, Bwana Mungu ndiye hai, apaswa kuabudiwa, kwani ndiye mfalme, mtawala, mlinzi. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Yahitaji ushujaa, tumaini kwake Bwana, kusimama kingangari kwa ajili yake Bwana. Silaha kubwa maombi, shetani kumwangamiza. Thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara. Mpenzi mtazamaji na msikilizaji, thubutu kuwa Danieli, thubutu kuwa imara.